Mimi nitasimama, lakini wengine tutaweza tukafunga macho na tuweze kuwa na maombi ndio tuendelee.
Naam. Amen.
Bwana mchungaji, Mama Maureen, nani mwanangu Nikita yuko wapi?
Naomba tufunge macho. Naam.
Nikita alikuwa ametoka kidogo.
Hayupo karibu na.
Si neno, si tunaweza tukaendelea.
Ni sawa.
Naomba tufunge macho. Yeah.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako wakati huu. Tazama e Mungu, Mungu uliye hai, hatuna uwezo isipokuwa ni wewe. Tazama e Mungu, umetuwezesha kutuleta pamoja mbele zako tukaweze kunena maneno yetu na ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba wakati tunapoendeleza mazungumzo yetu ukawe kiongozi, ukaweze kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, na tutakapomaliza e Mungu, tutakurejeshea shukurani kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye upendo. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo mwanao aliye hai, tunaomba na kuamini. Tunasema amen.
Amen, amen, amen.
Bwana
Asante Yesu, asante Yesu. Sasa bwana mchungaji, Baba Maureen, tutapatia wakati mwafaka muweze kuwa na mazungumzo na bwana mchungaji.
Naam.
Maureen, tuwape nafasi bwana mchungaji na baba.
ni sawa. Ni sawa.
Sasa.
Pengine wakati nimekaribia kuondoka nitawaaga.
Naam. Ni sawa baba Maureen. Karibu sana bwana mchungaji.
Haya, asante.
Mama Maureen, tena msisahau kwamba tukiendelea na mazungumzo hapa mjue huyu ni mgeni.
Naam.
Muone vile mtakachomwandalia.
Ni sawa baba Maureen. Karibu sana mchungaji.
Haya, asante. Asante. Naam bwana. Nimefika.
Mimi nina furaha.
Nimefika. Mungu yu mwema.
Nina furaha tele.
Mungu anatenda bwana.
Amina.
Maana ile huduma nimepeana huko asubuhi, nikasema jana sikushinda nyumbani. Nikasema leo tabidi nikimaliza ile huduma niende nyumbani. Wewe leo nipigia simu. Mungu anaweza.
Naweza tena sana, amen.
Amen. Haya bwana, ulikuwa na yapi?
Langu lilokuitia hapa mchungaji Richard hata si kubwa sana, lakini linaweza kuwa na uzito kwa njia moja au nyingine.
Naam. Naam.
Nakumbuka sana, unajua shughuli yangu uliyoko nayo.
Ulinidokezea ile siku ile?
Mm-hmm.
Sasa nafikiria piga mawazo.
Kwani hujapima? Sasa vitu vidogo naye angalia cheki. Madaktari siku hizi kibao, viji hospitali vidogo vidogo, vikubwa kibao, waenda tu faster pale maskani, uenda chora chora kibarua chako, wapimwa, pata receipt, shida iko wapi? Ama nikupatie namba, mimi niko na jamaa namjua, naweza kupatia namba.
Umeongea point.
Chana na stress bro.
Ah, mimi na mshikaji wangu. Hela za niteka hapo kati hapo.
Ah, ile mpya mpya pale vile.
Hapo jamaa. Alafu kingine pia.
Ah. Au si?
Hapa kwa ndo shughuli zote za maharusi kwa kanisa yetu nafika.
Ni hapo. Mwanangu cheki, lazima biriani tuile sisi, sawa eh?
Vyovyote.
Acheki, mimi kwa napiga napita pita hapo karibu na zahanati, sasa nafika. Wasemaje naweza kudrop mbele mbele.
Sina uhakika kama nitampata huyu daktari na
Wewe ndo mwenye mambo mengi, hebu twende setu.
wewe tuende zetu. Sio wewe ndakata hivi nitapigia simu kwa mbele mbele.
Twende setu bana. Cheki changamka wewe bwana harusi.
Au smile, smile.
Bwana harusi.
Ya kwamba shughuli ya msichana wangu Maureen,
Naam.
shughuli ya harusi ni mwezi huu ujao.
Ni hivyo. Tarehe ndi kidogo, lakini ninavyojua mimi ni kwamba ni 20.
Tarehe ni 20. Tarehe 20 mwezi ujao.
Naam.
Sasa kuna lile la muhimu sana ambalo wewe huwa unasisitiza kanisani pale na sitaweza kulisahau, ni kwamba baada ya mahubiri yako yote kisha kusindikiza kwamba yoyote atakayepatana na mchumba ndani ya kanisa hili, basi isiwe ni ugumu kwamba watembelee kituo cha VCT ili waende wakajijue hali zao.
Naam. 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 Naam, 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 naam. Hayo ni mambo ambayo juzi tulikuwa nayo kanisani tukifungisha ile ndoa ya mtoto wa yule Petero.
Na baada ya hapo
Yalikuwa kama haya. Na kisha wakaenda zao huko wakapimwa, wakaleta majibu, harusi ikaendelea.
Kabisa, na yakawa ya soko sawa.
Kwa hivyo ndio njia hiyo. Kwa hivyo wasemaje bwana?
Haya sasa, kisa na maana na sababu kubwa ya kukupigia simu ni kwamba nataka kukupa kazi mchungaji ya kuandamana na msichana wangu Maureen
Naam.
Tena ndani ya kuandamana naye yule atafutane na mchumba wake kwa simu.
Mm. Mm. Wote wawili.
Ehe.
Mm.
Maana kijana yule hajaenda, yeye sana sana makazi yake ni Ulaya, lakini natumai na habari kwamba yeye hajasafiri, bado yupo hapa hapa kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Halo.
Hello.
Jambo jambo.
Jambo bwana dokta, vipi?
Safi sana.
Pole bwana kukusumbua.
Ehe.
Nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Oh, kuna ni wapi?
Njoo hapa Desert Rose.
Desert Rose. Oh, haya ni sawa. Baada ya kama lisali moja nitakuwa hapo.
Dokta, hapo utakuwa umeniweka. Yaani hata ukiwezekana sasa hivi hata kama ni usafiri mimi nitakuwa kulipia.
Eh. Basi sawa. Manake nilikuwa niko mbali kidogo, lakini naja sababu yako.
Sawa dokta, nitashukuru.
Haya, pamoja.
Kwa hiyo sasa atafutane na mchumba wake, wapatane na wewe uandamane nao hadi kituo chetu cha VCT hiki cha karibu, uhakikishe kwamba zoezi hili umelisimamia
Naam. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
kwa utaalamu wako wote, na uhakikishe kwamba sasa matokeo yao umeyakabidhiwa, na usisite kurudi mpaka uje unikabidhi na uniambie vile zoezi.
Hapo umesema. Mm. Naam. Mm. Yalivyoenda.
Ehe.
Ni kweli, maana watoto wa siku hizi ni wajanja. Ukawaambia nendeni mlete majibu, hawafiki. Utakuja kwa makaratasi wewe ambaye na sisi wengine basi kusoma kwetu kwamba na maandishi ya daktari ni yale yale. Sasa bila na siku hizi kumeharibika.
Ah, kabisa.
Mimi kwa sababu ya heshima na uongozi wangu ndani ya kanisa inabidi nifanye niwajibike, kwa sababu hata kitabu cha Mungu kinasema ni lazima uende kulingana na maagizo ya kitabu vile kinavyosema, na afya yao ni muhimu.
Amen, amen. Amen, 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 mchungaji. Kabisa tena.
Kwa hivyo mimi ninakukubalia, watoto watawatayarisha, nitaandamana na wao, kisha tufanye shughuli, majibu nitayaleta hapa.
Naam. Amen, amen. Amen, amen.
Bwana, kwa hivyo nakushukuru.
Bwana atukuzwe.
Amen. Amen. Mungu yu mwema na imani tu itakuwa.
Asante bwana dokta kufika.
Ulikuwa wasemaje?
Mi nadhani unajua hali yangu.
Naelewa.
Na karibuni natakana nifunge ndoa. Sasa shida inatokea hapo dokta. Sijui utanisaidiaje.
Wataka msaada wangu.
Ndiyo dokta.
Huu msaada wangu wataka msaada wa aina gani?
Unajua hapa mjini wewe ndo rafiki na wewe ndo mtaalamu wangu. Sasa kulingana naye issue hakuna mtu mwingine nimemwambia, ni wewe peke yako. Sasa ndo nimeamua kuita huku kando na ofisi nijue vile utanisaidia.
Wajua, kulingana vile unavyonielezea mimi sija kuelewa. Ulikuwa watakaje yani?
Muda mfupi tu hapo nimepiga simu na mchumba wangu akinielezea kwamba yeye na mchumbaji natakana waje tukutane, tuje hapo ofisini kwako tumalize hilo zoezi la wanawake. Wewe ni mtaalamu na kama unavyojua utaratibu wa pale kanisani kwetu, hakuna mahali pengine unaenda, ni hapo kwa hiyo zahanati yako. Sasa kile mimi nilikuwa naomba wewe ujue vile utafanya, ili mimi wakija kila kitu sawa.
Sasa nikuulize hivi,
Naam dokta.
huyu mchumba wako ulikuwa hujawahi kumgusia hili swala kuhusu wewe?
Sijamwambia. Sasa mimi nilihisi issue kama hii nikimwambia mimi ile ndoa itakuwa.
Kwa sababu kulingana na taaluma yangu Hicho kitendo ambacho unataka mimi nikifanye, mwanzo hairuhusiwi kabisa. Hata serikali ikija ikijua kitu kama hicho, waweza hata ukanifunga na kazi ikaisha na ukanifunga.
Yote dokta uliongea sikatai, siwezi kupinga, lakini dokta, kama unavyojua na kama nilivyokuelezea, mimi hili zoezi lazima nilifanye kwa zahanati yako, hakuna kwingine nitakwenda. Ndio maana nimetangulia kukuita ili tujue mtoto kama utanisaidia.
Unajua hili swala ni gumu sana.
Mchungaji, mi naona kwamba nilikuwa nimeagizia kwamba chochote kiandaliwe kwa ajili yako.
Naam, naam ndugu. Mimi ninashukuru kwa wakati huu niko milimani na unajua mimi huwa sikatai.
Amen.
Ninachokuomba ni kwamba uweze kuwatayarisha watoto, na pale kanisani tuna mahali huwa tunapata huduma hiyo. Tuna hospitali yetu ambao huwa huduma kama hizo hata kijana mwenyewe anafahamu hivyo.
Anapajua mchungaji.
Anafahamu hivyo kwamba kuna hospitali ambao huwa tunafanyia huduma pale kwa ajili ya matayarisho ya harusi kama hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Hili swala unalonielezea ni gumu sana.
Dokta, basi ndio nina wakati mgumu, sababu muda unazidi kukaribia na mimi bado sijajua itakuwaje. Ndio maana kama nilivyotangulia kukwambia, dokta, nimekuita huku tuyajenge ujue kama utasaidia. Na mimi kama rafiki yako utaanguka mimi dokta, lakini pia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kiswahili alisema. Kwa mimi sijakuja kizembe, nimekuja changamoto fulani hapa ili at least akurahisishie kazi yako. Sasa naomba ukikubali, afu ujue wewe kama mtaalamu ujue vile utanisaidia.
Unajua wewe wanifurahisha sana lakini. Kwa sababu hii sasa ni kama wewe walihonga.
Wewe ni rafiki yangu dokta.
Sasa mimi nataka kukuelezea kitu kimoja. Tena unisikize kwa makini.
Ndio.
Hili swala walifanya kama siri, lakini ukiwa ukijua ikitokezea shida yoyote, hili swala nitakuachia wewe. Na ikija hii kitu, mfano sasa hii story ije irudi ijulikane, basi wewe utakuwa kwenye shida.
Dokta bana. Wewe ndio mtu wangu wa karibu. Wewe ndio mtu wangu ambaye ni kila nilipokuwa na shida nilikuwa nakufuata. Sasa hata hii issue pia nilikufuata wewe kuita huku kote kwa sababu nilijua wewe na kuamini huwezi kuniacha mataani, nilijua utanisaidia. Kwa hiyo naomba unikubalie, usinikatalie, unisaidie.
Sasa walikuwa wanatakikana waje lini?
Leo leo piga simu na mchumba wangu akinielezea habari, ndio nikasema kabla hata sijapoteza muda wote nipigie nikuone, nimekuja huko ofisini kwako. Sasa ukisema umenikatalia, mimi hata sijui, yaani utakuwa umenikoroga kabisa.
Sasa mimi wajua, hata leo nilikuwa mimi nimetoka na nilikuwa sita mchungaji. Itabidi sasa saa hii nirudi zangu nyumbani, nibadilishe nguo ndio niendelee na kazi, kwa sababu mimi siona vile nilikuwa nimetoka muda fulani.
Nisaidie.
Sawa, lakini wewe fanya mambo yako yote, lakini ufike mapema. Sawa, mimi pesa acha nichukue, lakini bado tutaendelea kuongea, hatujamalizana. Oh, ndio mmefika, karibuni.
Tumeshukuru. Tumeshukuru bwana daktari. Ya, tumekuja kwako mara kwa mara umekuwa kutuhudumia kama kanisa. Kwa hivyo msichana unayemuona mnakuja naye karibuni atafunga ndoa.
Oh, kwa hivyo
Sasa kwa ajili ni huyu
huyu ndo bibi harusi.
huyu ndio anatarajia kufunga.
Hongera sana sana dada.
Kwa hivyo nikakabidhiwa kama kanisa tuweze kuja hapa na kijana naye pengine ataweza kufika, basi uangalie hali ya kiafya.
Okay.
Hapo utakuwa tumepata ruhusa.
Nikuulize hivi dada, pengine ushaipima ukajua hali yako,
Nishawahi
pengine kwa muda gani sasa hivi?
miezi miwili mitatu iliyopita.
Na ukapata hali yako iko vipi?
Niko sawa.
Ulikuwa vizuri? Ulikuwa peke yako au ulikuwa na mchumba wako?
Peke yangu.
Ulikuwa peke yako? Ulikuwa peke yako. Oh, kwa hivyo sasa hivi wataka tena kujihakikisha na yule mjomba.
Dokta.
Naam.
Mfika.
Karibu. Ndio wewe wangojewa.
Ndio huyu yule kijana kwa tukingojea.
Oh. Si uingie basi ukae.
Basi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen.
Nimefika.
Tumefika. Tumefika bado
Ngoja niingie pale. Nisaidie.
wewe nafikiria kwa daktari kijana yuko.
Ngoja nisaidie na nakuja.
Haya, sawa basi harakisha.
Sawa, mruhusu.
Tukungojea.
Mruhusu sawa, chaji.
Wacha ajisaidie arudi. Sasa wacha tumngojee huyu mchumba wako aje, lakini hilo zoezi tutaanza tena. Tawapima nyote wawili, mwangalie majibu yenu vile mtakavyoyapata, na huyu mtumishi pia naye vile ataona. Basi mimi kazi yangu itakuwa imeisha. Kama
Mama, sinaona ungemtizama kwa mwenzako, maana tumekaa sana hati.
Sawa.
Maana kitabu amesema ndio kujenga. Hebu muangalie tafadhali. Unajua bwana daktari, sisi ni watu ambao tuko mbio kila wakati. Hivi ninavyoniona hivi natakikana huko chini huko kuna huduma nikapeana huduma huko. Kisha nirudi na saa 3 tuna mkutano kanisani.
Leo si mko na kesha?
Tunakesha pale. Kuna askofu pia alikuwa atafika anatoka Taita.
Oh.
Kama ushamsikia kuna askofu anaitwa Mwalimu Mwachufu.
Oh.
Yuaje pale.
Huyo inajulikana sana.
Wewe. Karibu daktari, karibu usikie neno. Inabidi sijui kama
Aha, sawa.
Hayuko.
Kaa.
hayupo.
Kaa.
Sasa unaona mambo ya daktari.
Sasa kuna swala nataka niwaelezee.
Naam. Naam.
Huyu
Huyu kijana huyu.
kijana ameathirika.
Ameathirika. Ameathirika.
Hey God. Mungu wa Israeli. Mimi Bwana kweli mwema. Basi inabidi sasa, maana alikuwa nrudi na majibu.
Sasa inabidi uende ukaelezee wazazi wao wa msichana, na ikiwezekana pia kama kuna viongozi ambao wa katika ile kamati ya harusi mueleze, mjue hii harusi sioni kama itakuwa.
Naam. Haiwezi, maana hata sisi kanisa linakataza hali kama hizo, ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo kama kanisa pia hatufanyi mambo namna hiyo. Bwana daktari, mimi nimeshukuru, wacha nirudi nipitishe ujumbe.
Manake mnaona hii ni pesa.
Naona sasa.
Nilionana naye
Naam.
asubuhi akanipatia hii pesa kama hongo, lakini mimi nikamwambia itakuwa ngumu, akanilazimisha.
Oh, takuwa ngumu.
Ndio muona amekuja hapa akashindwa, hajui atafanya nini.
Tumekujaje? Hakujua. Oh, tumeshukuru bwana daktari. Wacha nipeleke ujumbe, na haya yote ni kwa ajili ya mapenzi yake Mungu.
Amen.
Kwa hivyo ninashukuru.
Pamoja mtumishi.
Wacha nipeleke huo ujumbe.
Haya, namalizia malizia kazi kidogo.
Haya, haya. Haya, jaliwe baba.
Haya.